Jubilee Party deputy Party leader Dr. Fred Matiang'i has warned against interfering with the November 27th by-election, claiming that there are plans to rig the elections in favor of UDA candidates. Speaking in Nyamira, Matiang'i said the opposition candidates will sweep all the seats as a sign of no confidence in the Kenya Kwanza administration. With that report is Stephen Letoo.
Matiang'i was in Nyamira County, where he used the opportunity to put the government on notice following claims of plans to interfere with the by-elections.
Sisi ndio tuko na pesa, sisi ndio serikali. Kama huyo mtu mwingine anasema hapo eti oh, tutaiba kura, eti tunajua hatuna kura. Unajua kuna ujinga ambao hawezi kusemekana. Ni ujinga wa aina gani? Unaambia watu hatuna kura, so you know you have no vote. Watu wamekataa.
Matiang'i said the upcoming by-election polls will be used as protest vote against the Kenya Kwanza administration.
Sasa leo asubuhi wamepiga gavana Natembeya akiwa kwa campaign huko Kabuchai. Na huwezi kuniambia nimekuwa kwa usalama, huwezi kuniambia eti county commissioner, county security team, county police commander, regional police commander, regional security team hawajui nini ilifanyika huko, alafu mwanze kujifanya hapa eti oh, ilikuwa mgogoro.
In Bungoma, Kenya Moja allied leaders tore into President William Ruto's State of the Nation address, terming it full of empty promises.
Kwanza amekuja na manifesto mpya. Saa hii amesema anaanza mambo ingine nne. Ile ingine alitudanganya ya bottom up, sijui iko wapi. Hazungumzii saa hii. Unawezaje zungumzia mambo ya elimu ukose kutaja issue ya walimu wa JS? Ukose kutaja ile pesa zaidi ya bilioni 70 yenye serikali yako haijalipa private universities ya sponsored students. Haujasema kitu yote kuhusu hiyo.
Wazee wameharibu hii nchi, sasa wacha mtupe nafasi turekebishe kidogo. Ule mzee tulikuwa tumesamehe tu ni Raila Odinga, kwa sababu kazi yake kwa hii nchi ni tofauti. Amepigania multipartyism, amepigania new constitution, lakini hawa wazee wengine wote tangu kama umefanya kazi kwa serikali ya Moi, mwisho wako ndio huu. Kama umefanya kazi kwa serikali ya Moi na bado huko ati kwa serikali, this is your last. Tunawapeleka wote home.
The leaders say the plan to move Kenya to a first world country is a fantasy. Stephen Letoo, Citizen TV.
All right, and Stephen Letoo has set the stage for a conversation on matters first world. What will